Hapa ni katika barabara ya Livingstone katika eneo hili la Kariakoo katikati kabisa ya jiji la Arusha.
Hapa kwa miaka 6-7 palikuwa hapapitiki, palikuwa ni minada, yaani palikuwa ni sokoni, ni gulio, lakini leo ukiangalia maduka yanaonekana. Kuna mtu alikuwa akija hapa hajui kama kuna duka la namna hii, lakini leo kuna duka linaonekana. Tunampromise Mheshimiwa Rais, sisi tutakuwa wa kwanza kuhamasisha wafanyabiashara wale waliofunga biashara na kukimbilia kwa wamachinga. Tutawaasa sasa warudi rasmi kurasimisha biashara zao.
Arusha kama Arusha ndio namba moja katika kuangalia utaratibu mzuri na watu wakaondoka na kwa amani, na hapa sasa hivi unaona popote pamekaa vizuri na hakuna vurugu yoyote iliyotokea.
Kwa kweli mama tunamshukuru na tunazidi kumwombea Mungu. Hakuna kinachoshindikana na mama ndani ya nyumba, kwa maana hajatumia nguvu, ni ustaarabu kuwaondoa machinga, kwa sababu tumewaona hata wageni wanapaki magari vizuri kabisa na wanaingia madukani inavyotakiwa.
Kabla ya leo ilikuwa ukitaka kupita sehemu kama hizi huwezi, hata kama abiria amekuita pale stendi pale huwezi kupita pale, kutajamu. Hapa unakuta machinga wamekaba kila mahali. Tunachoomba tu kwamba hawa machinga waliotolewa wapatiwe tu nafasi sehemu nyingine ambao wanaweza wakaweka shughuli zao.
Ingawa wale walikuwa wanatafuta riziki, lakini tuseme kwamba lazima kila kitu kiwe kinafanyika kwa kutumia utaratibu. Wafanyabiashara walikuwa wamepanga bidhaa zao mpaka katika maeneo ambapo wanapita magari, hata kwa uende kwa miguu ilikuwa ni changamoto kupita hapa, lakini kwa hili tunaweza kusema kwamba mama anaupiga mwingi.
EATV saa moja haikusita kufika katika moja ya maeneo haya mapya maalum kabisa kwa ajili ya wafanyabiashara hawa wadogo ali maarufu machinga katikati ya jiji la Arusha.
Tunashukuru japo ndo hivyo, ni maeneo mapya bado hatujazoea, lakini na imani mambo yataenda vizuri.
Tunamshukuru Mungu maana tumepata maeneo ya kufanyia biashara na tumeondoka kwa uhuru bila kubuguziwa. Kweli nimpongeze mkurugenzi wa jiji la Arusha, amekatiza usingizi, ameacha kula, amepambana na wajasiriamali mpaka amejua alikotufikisha. Tunampongeza sana mkurugenzi Dr. Pima. Amesimama na wamachinga kidedea bila kula kama jana mpaka saa 8 ya usiku. Yaani ule kaka ameacha kila kitu kupambana na wamachinga.
Nikiripoti kutoka hapa katika makazi au maeneo haya mapya ya biashara ya wafanyabiashara hawa wadogo wa machinga katika jiji la Arusha, eneo la Machame Luxury. Mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa moja.